Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania, Mbeya boy kutoka Mbeya. Yes, nawakilisha na tutazidi kuwakilisha. Yes, na leo nimeona nikudropishie update kali, video kali kama hii hapa, kama informa. Yeah, it's okay, as you know, najua unajua na tunaendelea kujua, kwa sababu ukitaka kuwa mjanja na ukawa mjanja zaidi milele daima, basi baki kwenye chaneli yako pendwa tu ya Masesyo Online TV, ndo kuna update kali, video kali na mahabari yote ya kijanja unayapata hapa. Pia usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha ile mbaya, ile kinoma noma, yani ile mbaya. Yes, na leo nimeona nikudropishie habari kali kuhusiana na wasanii wa WCB Wasafi. Namuongelea Chibudi Chibudenga, Rayvanny Vanny Boy, Mbeya Boy, namuongelea na Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize au Konde Boy. Ya, kama tunavyojua tetesi zinavyoendelea saizi, umekuwa ushindani kwenye game kati ya DiamondPlantinumz na Harmonize na Rayvanny Boy, wamekuwa wakishindana sana na wakivimbiana sana. Je, ni kwa nini wanavimbiana sana? Ni kwa sababu ya kiburi cha Harmonize kupata hela nyingi na kusahau alipotoka au kusahau alipotoka WCB Wasafi. Okay, na tukumbuke tu msanii pendwa wa WCB Wasafi, yani ukiachana na msanii Vanny Boy Rayvanny, alikuwa ni msanii ambaye anatambulika kwa jina la Harmonize Konde Boy. Ni msanii aliyependwa na WCB Wasafi, alipendwa na DiamondPlantinumz, alipendwa na manager DiamondPlantinumz. Ila baada ya miaka mingapi, baada ya miaka mitatu kupita, Harmonize baada ya kupata mwanamke ambaye anatambulika kwa jina la Sala, Harmonize tabia yake ilibadilika, alianza majivuno, alianza dharau na saizi akaja kujikuta ni rais wa wanyonge, anapenda wanyonge. Na kama tunavyojua Harmonize amefungua, anataka afungue mgahawa wake au takribani siku tatu mbeleni hapa Harmonize ataanza kugawa msosi bule, free delivery msosi, yani msosi wa bule wa Harmonize. Ya, amenunua na gari lake la kutembeza msosi wa bule kwa vijana mitaani. Na ikumbuke WCB Wasafi ni lebo ambayo ilimsimamia msanii Harmonize vizuri na kufanya kazi zake vizuri, lakini Harmonize baada ya kupata kitita kirefu au vidao virefu, kufanya kolabo kubwa za kimataifa, kufanya kolabo nyingi, kupata pesa nyingi, Harmonize imemfanya asahau lebo ya WCB Wasafi na kufanya kazi peke yake. Na ikumbukwe tu msanii Harmonize ni msanii ambaye ameonyesha dharau kwa lebo yake ya zamani WCB Wasafi. Tunajua Harmonize alishawahi kuwa WCB Wasafi kabla ya kutoka na kufanya mambo yake peke yake. Na ikumbukwe tu msanii Harmonize kwenye page yake ya Instagram aliandika WCB for life baada ya kutoa lile neno sign under WCB Wasafi, aliandika WCB for life, ila kwa saizi amefuta na neno hilo la WCB for life kwenye IG yake, Instagram page yake, na kuonyesha kwamba amemdharau Chibudi Chibudenga kwa kumtoa. Yes, na hicho kimeonyesha dharau kubwa kwa wasanii, na wamesema kwamba Harmonize anajikuta sana na kujiona, huku ikionyesha kwamba Harmonize amefungua mgahawa wake mkubwa wa Konde Gang na DiamondPlantinumz akifanya mashuti makubwa kwa kusainiwa au kupata ubalozi mwingine katika sabuni inayotambulika hapa TZ kwa jina la Nice One. Na Chibudi Chibudenga ni msanii ambaye anatambulika kwa kufanya mambo makubwa, huku juzi kati wameonekana na Juma Jux, yani Juma Jux wakifanya kolabo moja au ngoma moja kubwa ambayo wameishoot video. Tujiandae kwa ujio mpya wa ngoma ya DiamondPlantinumz na mtu mzima Jux, Juma Jux, mzee wa na kukunja kabisa kama kambale. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo hapo kubwa kuliko, huku Harmonize akibattle na DiamondPlantinumz kwa mashabiki, Harmonize akionyesha umwamba wake kwamba ana mashabiki kumzidi DiamondPlantinumz, huku DiamondPlantinumz naye akionyesha kwamba nina mashabiki kuliko wewe mdogo wangu. Kwenye juzi kwenye Jamaa Fest iliyofanyika uwanja wa Taifa, DiamondPlantinumz amemuonyesha Harmonize kwamba mimi nina mashabiki kuliko wewe mdogo wangu.